Baada ya Muhammad kutoka kwa Waraka kiwa na huzuni, wahi ulikatika kwa muda fulani hivi, na jambo ambalo lilikuwa linampa stress sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ishu ya wahi kukatika. Basi baada ya muda wahi ukashuka, na ilishuka suratu Al-Mudaththir, ya ayuha al-mudaththir qum fa andhir, ewe uliyejifunika funika simama na uonye. Kwa hii kuambiwa tu qum fa andhir, simama na uonye, Muhammad hapa akawa yuko mtume rasmi. Ndio maana anachora anasema nubbi bi iqra wa ursila bil mudaththir, amepewa unabii kwa Iqra na akapewa utume kwa Mudaththir. Miaka mitatu ya mwanzo akawa anafanya kulingania watu kwa siri, dawa ya siri. Na faida tunayoipata katika ulingano wa Mtume sallam wa siri kwamba jambo lolote likiwa jipya halitakiwi kutangazwa, na inatakiwa lifanywe kwa siri, lijenge mizizi vizuri mpaka likija kutangazwa linakuwa lishakita mizizi. Ndivyo hivi alivyofanya Mtume katika kulingania watu. Miaka mitatu ya mwanzo kalingania kisirisiri, kwa maana angelingania kwa dhahiri basi ingekuwa changamoto, watu wangeiua ile harakati mapema kabisa na pasingekuwa na dawa. Kwa hiyo hata sisi mambo yetu tujifunze, kama una jambo jipya, fikra mpya, embo ikomaze kwa siri, kisha baadaye uitangaze.